Naomba nitoe taarifa chache tu, taarifa tatu. Moja ni maendeleo ya sekta ya viwanda nchini. Kama unavyokumbuka, mlituagiza kupitia hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi wa 6. Moja ya agizo lake kubwa sana la kwanza kabisa ilikuwa ni kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara ianzishe kanzidata ya viwanda haraka sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi na Katibu Mkuu na viongozi wenzangu katika Wizara ya Viwanda na Biashara tulianza kutekeleza agizo hilo, na napenda kukutaarifu kwa furaha kabisa kwamba zoezi hili sasa linaelekea mwishoni na tayari tumeshapitia upya data za viwanda. Nataka kutumia nafasi hii kutoa taarifa fupi ya awali katika zoezi hilo. Kwanza, kwa sasa mpaka kufikia Julai tunavyo viwanda hapa nchini 80,969 ambavyo vimegawanyika katika makundi yafuatayo. Kwanza, tuna viwanda vidogo sana. Viwanda vidogo manake ni vile viwanda ambavyo vinaajiri kati ya mtu mmoja mpaka wanne na ambavyo mtaji wake hauzidi milioni 5. Hivi tunavyo viwanda 62,400 na kwa kweli ni asilimia 77.1 ya viwanda vyote hapa Tanzania. Kundi la pili ni viwanda vidogo. Hivi ni viwanda ambavyo vinaajiri watu kati ya 5 mpaka 49 na ambavyo mtaji wake unaweza kufika hadi milioni 200. Hivi tunavyo viwanda 17,267 ambavyo ni asilimia 21.3. Na kundi la tatu ni viwanda vya kati. Hivi tunavyo viwanda 684. Hivi ni viwanda ambavyo vinaajiri watu kati ya 50 mpaka 99 na ambavyo capital investment yake haizidi milioni 800. Hivi tunavyo viwanda 684 kama nilivyosema, na ni asilimia 0.84 ya viwanda vyote hapa nchini. Na kundi la mwisho ni viwanda vikubwa. Vikubwa kwa maana kwamba vinaajiri kati ya watu 100 na kuendelea, na investment capital yake inafika milioni 800 na kuendelea. Hivi Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni viwanda 618 sawa na asilimia 0.76. Kwa hivyo utaona kwamba kundi kubwa ambao wapo hapa wale ni wale ambao wapo katika viwanda vya kati na viwanda vikubwa ambao kimsingi ni asilimia takribani 2. Vipo na viwanda vidogo, wapo wachache ambao katika kundi la viwanda vidogo. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana CTI. Huu utafiti tumefanya kwa kushirikiana Wizara ya Viwanda na Biashara, NBS na kwa kiasi fulani CTI. Na hatua ambayo inafuata sasa ni kufanya physical verification kwenye kila kiwanda ambao tumevitambua, lakini pia tunataka kuona kwamba viwanda hivi tunakuwa na database ambayo tunaweza ku-update on monthly basis, lakini pia inaweza ikawa accessible popote mtu alipo kwa kutumia vifaa vyetu vya kidigitali hivi. Hili ni zoezi ambalo tulifanya kwa utekelezaji ambao Mheshimiwa Rais alituagiza, na nashukuru Mungu kwamba limeenda vizuri. Taarifa ya pili ambayo ningependa kushare na wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais ni maendeleo katika sekta ya viwanda. Kama unavyokumbuka, tangu mwaka 2017, kwa miaka karibu mitatu mfululizo, mauzo yetu ya nje kwa bidhaa ambazo zinazalishwa viwandani yalikuwa hayajazidi bilioni 1 dola kwa mwaka. Na kwa kweli mara ya mwisho ambapo mauzo yalifika bilioni 1 na zaidi ilikuwa ni mwaka 2015. Taarifa ya Julai 2015 yalikuwa mauzo 1.5, 1.3 billion US dollar. Tangu kipindi cha 2017 yamekuwa yakicheza kati ya milioni 800 na chini ya bilioni 1. Napenda kukutaarifu Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa furaha kabisa kwamba kwa mara ya kwanza tangu kipindi hicho ripoti ya Benki Kuu ya taarifa za uchumi za kila mwezi, Monthly Economic Updates, inaonyesha kwamba Julai mwaka 2021 tumeweza kutoka uzalishaji wa viwanda viwandani, manufacturers hawa, tumeweza kuexport jumla ya bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni dola za Marekani bilioni 1.12. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka zaidi ya 4 tumeweza kurudi kwenye figa ya mwaka 2015, na naamini kwamba ripoti ya Septemba nilikuwa naisoma leo asubuhi imekuja ni pale pale dola bilioni 1.116, ni kama 1.12. Naamini kwa kweli trend inapoendelea tunaenda kuimprove. Kwa nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa viwanda kwa kasi kubwa ya uzalishaji, na naamini kwa trend hii tunakwenda vizuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitoe taarifa ya tatu ni kuhusu uboreshaji wa mazingira ya biashara ambao tumekuwa tukiyafanya.
Na tuna sababu nyingi sana namna ya kuboresha mazingira ya biashara, lakini kila siku tunalisema factor namba moja ni siasa za nchi. Kwa sasa siasa za nchi zimekaa vizuri, zina support sana biashara na tumeanza kuona matunda. Na wale ambao wanafuatilia, juzi imetoka the Global Innovation Index ambayo inatolewa na World International Corporate Organization, one of the biggest institution duniani, na imeiranki Tanzania miongoni mwa nchi tano, the top 5 most innovative countries in the African region. Ya kwanza ni Mauritius, ya pili ni South Africa, ya tatu Kenya, Cape Verde, ya tano United Republic of Tanzania. Mpigi makofi katika hilo. Hii inatuonyesha kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakwenda vizuri katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Lakini naomba nitoe taarifa nyingine ambayo ameizungumza hapa mwenzangu Paul Makanza. Nadhani juzi Mheshimiwa Rais alituagiza, alituita mawaziri kadhaa akatuagiza anataka kuona tozo zinaondolewa kwa sababu kutokana bei ya mafuta duniani katika soko la dunia, bei ya mafuta Tanzania ilikuwa ipande kwa lita, ilikuwa ipande kwa shilingi 149. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hilo lingetokea juzi, pangekuwa na crisis kubwa sana hapa nchini. Baada ya kuliona Mheshimiwa Rais alituagiza, mkatuagiza kwamba mawaziri mkae mfanye chochote kinachowezekana mafuta yasipande kwa kiwango hicho. Kwa hivyo chini ya uratibu wa waziri wa nishati tumefanya kazi hiyo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ameapprove juzi akatoka kwenye kikao, tumeweza kudhibiti bei ya mafuta na tulisaini kanuni pale pale. Kwa hivyo kanuni zilisainiwa, tumefuta kodi katika TBS. Kwa mfano kodi hii ya tozo ya kufanya nini mnaita vinasaba, badala ya shilingi 14 sasa shilingi 7. Hivyo hivyo kwenye Weight and Measures Agency, kwenye TASAC na taasisi nyingi za serikali, kwa kiwango ambacho tumeweza kufuta tozo na kuokoa shilingi bilioni 102 kwa mwaka zinabaki kwenu. Pigeni makofi na hilo kwa sababu ni muhimu sana. Bilioni 102. Matokeo yake ni nini? Badala ya lita mafuta ya petroli na diesel kupanda kwa shilingi 149, sasa inapanda kwa shilingi 12 peke yake. Ulikuwa ni uamuzi mkubwa sana ambao Mheshimiwa Rais na nyie viongozi wetu wakuu mmefanya, na tunashukuru kwamba hili jambo limekwenda vizuri, ndio maana kumekuwa na utulivu ambao tunauona kwa sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaendelea kuyatekeleza maelekezo yenu vizuri kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanaendelea kuboreka. Na kwa kweli tangu niingie kwenye wizara hii malalamiko yamepungua. Nilipofika tu mara kwa mara wenzangu si tena wengine hawakosi ofisini kwetu kwa simu na physical, lakini malalamiko yamepungua sana na tumefanya mabadiliko makubwa. Kama unavyofahamu, juzi tumebadilisha sheria yetu ya Non-Citizens Employment Act ambayo yote mliokuwa mna demand almost serikali imekubali na sheria sasa imebadilishwa. Kwa hiyo tunatarajia sisi upande wa serikali tunapoboresha mazingira, tunataka kuona na nyinyi mnaboresha uzalishaji ili uzalishaji upande. Tunataka kuona kwamba watumishi wetu mnawatunza vizuri, kwa sababu na nyinyi mnao ya kwenu. Watumishi wanaolalamikia sana kwamba mnawaminya mishahara. Sisi tukiboresha na nyinyi mboreshe kule, ili mambo haya yaendelee kwenda sambamba na nchi yetu iendelee kusonga mbele. Niliona Mheshimiwa Makamu wa Rais niishie hizo taarifa muhimu, bila kusahau ya mwisho ambayo imetoka jana kwamba from 4 a.m. on Monday 11 October Tanzania will no longer be on the red list for entering England. Now that is also big news. Hiyo taarifa pia ni taarifa kubwa kwa biashara, kwa sababu maana yake our movement between this country and UK zinakuwa free. Lakini ikitoa UK kutoka kwenye red list, that is big news kwa sababu nchi nyingi sana duniani, maana yake nchi yetu sasa is declared to be relatively safe in terms of movements across the globe, and that is benefiting the business people, guys from the manufacturing sector. So that is also big news. Tunashukuru sana kwa hilo.